Yesu twaomba na kuamini, sema amina. Nichukue nafasi tena kukukaribisha katika wiki nyingine tena ya msururu wa vipindi vya maombi. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na pia nawe unayetutazama popote ulipo, pia tunasema karibu sana, tukaweze kubarikiwa tena pamoja katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea na maombi na nafikiri bado unaendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba hakikisha unajinyima chakula, unajinyima kinywaji kulingana na mpangilio wako, alafu unaweza kuomba. Nilisema fasting is an agreement between you na vile umeplan kufast. Sawa sawa. Vile umeplan kufast, unataka kufast aje? You make agreement na hiyo. That's fasting. Amen. And also fasting is an agreement ya group ya watu, mmekubaliana kufast aje. So unaweza kubaliana na program yako, unaweza kubaliana na watu, na kile ambacho kinasababisha ya kwamba ni vizuri uombe ni kwa sababu kuna mambo mawili ambapo nilikufunza. Cha kwanza ni kwamba Yesu alisema zingine hazitatoka kwa maombi tu, ila kwa kufunga na kuomba. Sasa ni mzuri kwa wewe kujua ya kwamba hatufungagi tu kwa sababu ya kanisa. Unajua vifungo vingi vinajulikana ni vifungo vya kanisa. Mambo na fasting inajulikana kwa kanisa. Ni Wakristo wachache ambao wenyewe wameelewa umuhimu wa kufunga. So Yesu akasema zingine hazitatoka kwa kuomba peke yake, ongeza fasting. That's why ninaku encourage the whole month, nakuwa nikiongea mambo haya kuku encourage, we lay a foundation. Baada ya hii ukuage unaweza funga na unaweza ukaomba. Bwana asifiwe. Yaani kukue hata kuna levels of prayer, kwamba kuna zingine una deal nazo kwa kuomba, ikikuwa kichwa ngumu unaenda the next level ya kufanya nini? Ya kufunga ili kitu itendeke. Jambo lingine ni kwamba tuliona ya kwamba wale wapendwa walipopata ripoti ya kwamba Paulo anakuja kuhubiri kuleta Injili, walisema hatutakula, hatutakunywa. Wakafanya agreement mpaka tumue nani? Paulo. Sasa tukasema ya kwamba vita vingine watu wanaokupiga hawakupigi vikavu, wanakupiga wakiwa wamejinyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakupiga wakiwa wamejinyima vyakula, wakiwa wamejinyima vinywaji. Na nikakwambia baba, pia hao watu unaona wanaenda kwa waganga, wanazunguka kule kwa wachawi nini, huwa pia wanaambiwa wafunge. Bwana Yesu asifiwe, ili mambo iweze kukua sawa. So tukaona ya kwamba ni vibaya na sisi basi tu tuishi tu, kazi ni kuombaga peke yake, kuombaga peke yake, na vitu zingine ambazo tunapigana nazo, watu hawakuja kupigana sisi bure bure, wanakuja wakiwa wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wakiwa wamefanya nini? Wanakuja wakiwa wamefunga, alafu wewe unaenda ukiwa haujafunga. Hiyo itafanyikaje? Haiwezi enda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nikasema kulingana pia na Isaia 62, Mungu alisema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Tukasema ya kwamba vitu vingine inahitaji pia usimame useme nimenyamaza ya kutosha. Nimenyamaza ya kutosha, nimetulia ya kutosha. Na huku kutulia kwangu ndo kunasababisha hakuna nini? Mabadiliko. Unaamua natangaza fasting, natangaza prayer. Bwana asifiwe. Tunataka tukusikie baada ya hii uko na prayer and fasting ambaye haijatangazwa kanisani, ni yako personal. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia ukuja uniambie, pastor niombee, ninaanza kufunga siku 7. Pastor niombee, hii mwezi nataka kufunga na kuomba. Ni mwezi wangu wa kufunga na kuomba. Pastor niombee, ninafunga siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Itoke na wewe pia. Isiwe yote inatoka na huku juu. Ni vizuri pia nawe iwe umeelewa nguvu ya hiyo. Sema amina. Hebu tuangalie vitu kadhaa kuhusiana na maombi katika jina la Yesu. Bado tu ninasema, ninaongea kuhusu the power of prayer.
Nguvu ya maombi na pia changamoto ambazo tutakumbana nazo wakati unaamua kufunga na kufunga, wakati unaamua kuomba. Sijui kama huwa unajua utakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na nini? Na changamoto. Na sijui kama unajua maombi za siku chache hazikuwagi na changamoto sana, zinakuwaga na changamoto sana kushinda maombi za siku nyingi. Umewahi jua hivyo? Unajua kufunga siku 21 ni rahisi kushinda kufunga siku 2. Umewahi jua hivyo? Kufunga siku 2 ni ngumu ngumu, lakini kufunga siku 10 ni rahisi. Haya, enda siku moja ufunge alafu tafute ni kwa nini pastor anasema hivyo. Basi Yesu akapata ripoti ya kwamba umpendaye hajiwezi. That is John chapter 11. Umpendaye hajiwezi, ama rafiki yako ni mgonjwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe hata wale wanaopendwa na Yesu pia huwa wanakuwa nini? Pia wao wanakuwaga wagonjwa. Akaambia yule unampenda, best yako, rafiki yako, yeye hajiwezi. Na kukakaa baada ya siku chache, maana Yesu hakuenda siku hiyo, akapewa ripoti nyingine ya kwamba huyu jamaa amefanya nini? Hata amekufa. Siku ile Yesu anafika, anaambiwa amekuwa hapa siku kadhaa akiwa amekufa. Lakini Yesu akakuja kwa sababu yeye ndiyo ufufuo. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo ufufuo. So haikumsumbua ni mgonjwa ama amekufa. Yesu alipopata ripoti yeye ni mgonjwa, haikumsumbua Yesu hata kidogo. Iko sababu Yesu alipopata ripoti hata amekufa, haikuzuilia program za Yesu. Maana Yesu alipoambiwa ni mgonjwa, kama alikuwa anaendelea kuhubiri crusade siku 3, hakuacha, aliendelea kuhubiri siku 3 kwa sababu kuna kitu Yesu alikuwa anajua. Alikuwa anajua yeye ndiyo uponyaji. Nasema alikuwa anajua yeye ni uponyaji. So akasema hata kama ni mgonjwa, mimi ni uponyaji. Nitamaliza crusade siku ile nitamaliza, nitaenda. Nitamponya. Akaambiwa Yesu amekufa, haikumshangaza kwa sababu alisema mimi ni nini? Mimi ndio huo ufufuo. Amekaa hata ameoza. Mimi ndiye huo ufufuo. Yaani kuna kitu tunapaswa kujua nayo. Kuna kitu tunapaswa kukua nayo. Tunapaswa kukua na ufahamu kuhusiana na nguvu ya maombi. Yesu kuna kitu alikuwa anajua, hata kama ni mgonjwa, sitapangua programu yangu kwa sababu ati Lazaro ni mgonjwa. Akuwe mgonjwa siku 10, akuwe mgonjwa siku ngapi, kenye nimepanga kufanya sitawacha. Nitamaliza kufanya kwa sababu kuna kitu kimoja najua, mimi nimebeba nini? Uponyaji wa Lazaro. Pengine akaendelea akaendelea akaambiwa hata amefanya nini? Amekufa. Ni matanga tunafanya, tunazika. Yesu haikumsumbua hata hakukuwa na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu Yesu alijua nimebeba nguvu za ufufuo. Nasi siku ya leo kuna kitu tunapaswa kujua, tunapaswa kujua nguvu ya maombi. Nilikuambia maombi tu si njia ya mawasiliano tu peke yake. Maombi si ya kutumia tu kwenda kusema vile uko na shida. Maombi tu si ya kuomba, Baba ninaomba uniponye, Baba ninaomba unipatie kazi, Baba ninaomba hizi zote. Sio hiyo peke yake. Lazima uelewe ya kwamba maombi ni nguvu. Lazima uelewe ya kwamba maombi ni nguvu. Lakini sasa tuko na aina nyingi za maombi. Kuna maombi ya kuenda kupeleka hoja zako, kuna maombi ya kuabudu, kuna maombi ya kumsifu, kuna maombi ya kumlilia, kuna maombi ya kufanya hii, kuna maombi ya kufanya hii. Lakini kitu kimoja ujue kuhusu maombi, maombi ni nguvu. Maombi ni nguvu. Kitu kimoja ambacho unapaswa ujue ni kwamba maombi ni nguvu. Kitu kimoja unapaswa kuelewa ni kwamba maombi iko na nguvu. Maombi iko na uwezo. Haleluya. Yesu akaambiwa umpendaye ni mgonjwa. Yesu alijua maombi iko na nguvu ya kuponya mgonjwa. Haleluya. Haleluya. Akaambiwa amekufa, akajua maombi iko na uwezo ya kumfufua tena. Kwa hivyo hakuitafia ripoti ya Lazaro, hakuruhusu Yesu itafie na programu yake.
Wapendwa, wakati utaelewa maombi iko na nguvu, kuna vitu hautaruhusu zinterfere programu yako. Utaambiwa hii na hii na hii na hii, hata ni kana kwamba hukusikia, unaendelea kufanya kenye ulikuwa unafanya because unajua nikikusudia kuomba hiyo kitu itatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Yesu hakusumbuka. Na ndio maana niko hapa kuwaambia, ukishaelewa maombi iko na nguvu, kuna vitu haitakusumbua. Maana unajua tu, nikiombea. Maombi iko na nguvu ya kuondoa hiyo shida. Maombi iko na nguvu ya kufanya njia. So kumaanisha ya kwamba ufahamu wa kujua maombi iko na nguvu itatuondolea wasiwasi. Tunapopokea ripoti zingine hatutakuwa na nini? Na wasiwasi, maana tunajua hiyo nitaisukuma wapi? Kwa maombi. Tuangalie 37. John chapter 11 verses 38. Yesu akafika kule. Bwana asifiwe sana. Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango. Nalo lilikuwa ni nini? Ni pango. Sasa Yesu anaenda wapi? Yesu anaenda penye problem iko. Je, ni Yesu peke yake alikuwa kwa ile boma? Kawaida kifo huvutia watu wengi. Ni kweli? Kifo huleta watu wengi. But unajua kati ya wale watu wote walikuja, hakuna mtu alienda kwa kaburi. Kila mtu alifika anaanza kusema pole, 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 pole. Kila mtu alifika anaendea fulani, anamwambia pole. Wengine walifika wanalia, lakini Yesu alipofika aliendea kwa shida yao mahali iko. Yesu hakuingia kwa boma akaingia kwa chama ya kuambiana pole. Yesu hakuingia kwa boma akaingia kwa chama ya kulia. Yesu hakuingia kwa boma akaanza kusimama hata yeye oye sasa hawa wameachwa na ndugu yao. Yesu hakuingia hapo. Yesu alipoingia kwa boma alikuja akasema, kenye kinasababisha hawa watu walie kiko wapi? Kenye kinasababisha hawa watu wahuzunike kiko wapi? Kenye kinasababisha hawa watu wakuja. Ni nini imesababisha hawa watu kukuja hapa? Iko wapi? Biblia inasema akaenda wapi? Nalo akasonga kwenye kaburi, nalo lilikuwa limefanya nini? Ni pango. Yesu alienda kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zingine wacha kuongea mengi, wacha kuongea mengi. Direct prayer zako kwa problem yako, hiyo maneno ishe. Bwana asifiwe. Mara nyingi tutoke kwa chama ya kuomboleza kwa ajili ya shida tunazopitia. Mara nyingi tutoke kwa chama ya kulia kwa sababu ya shida tulizo nazo. Wale waliohudhuria, Yesu amekuja siku ya 4, anaambiwa amekaa siku 4 hapa. Wale waliokuja siku hizo zote walikuja wakilia, kilio chao hakikubadilisha chochote. Wale waliokuja kupeana pole, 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 pole yao hakuna kitu ilibadilisha. Wale waliokuja wakaungana na wao wakalia, kulia kwao hakukubadilisha chochote. Wale walisema Lazaro amekufa, kusema kwa shida yao haikusuluhisha chochote. Lakini Yesu alipokuja aliuliza, mmemweka wapi? Sasa ni wakati wewe uelewe nguvu ya maombi. Je, utalia kwa ajili ya shida zako ama utaingia kwa maombi ulize iko wapi hii shida? Utaambia watu vile unapitia, utaambia watu vile unateseka, ama utaingia kama Yesu na ulize mumemuweka wapi? Utaingia kwa maombi na uanze kusema ni nini inanisababisha kulia? Ni nini inanisababisha kuhangaika? Ni nini inanisababisha maisha yangu yakuwe nzuri? Wakati utajifunza kukimbia kwa maombi, huko ndio utaenda kuuliza na ni nini inanifanya nilie? Kwa sababu ukitafuta kile kinakufanya ulie, ukikiombea kilio kitawacha. Yesu akaendea kenye kimeleta watu hapo, kenye kinalilisha watu, kenye kinasumbua watu. Yesu akaendea hiyo. Yesu akafanya nini? Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Saa zingine sijui kama unajua kuna kitu nilikufunza, acha nikufunze ya pili. Cha kwanza nilikufunza katika Matendo ya Mitume 12. Maandiko yanasema walipomshika Petero, verses 5 na kuendelea 4. Walipomshika Petero walimwekea walinzi wanne mara nne. Walinzi 16. Malengo ni nini? Petero asitoke hapo.
Wao ndio wamemweka kwa shida, kisha baadaye wanamchunga asitoke kwa shida. Sijui kama unanielewa. So nikakufunza jambo la kwanza, unafaa ukuwe mwangalifu. Saa zingine shida zingine kuna kuwaga na spirit za kukuchunga usitoke kwa shida. That's why nakufunza jifunze kufunga na kuomba. Sio kuomba peke yake, hata kufunga. Maana kuna shida zingine uko ndani na kuna maroho zimewekwa zikuchunge. Ndio unaona unajaribu kulipa madeni, unajaribu kulipa madeni, unajaribu kulipa madeni, kuna kispirit kinasukumana na wewe, unajipata tena kwa madeni. Maana kuna maroho pia uwekwa kukuchunga usipone. Kuna watu wamelazwa kwa mawodi na kuna maspirit katika ulimwengu wa roho zinawachunga wasitoke kwa hiyo kitanda. Na ndio unaona kuna level inafikaga ya mgonjwa, kuna kitu anatakaga kutuambia lakini inakuwa hawezi kutuambia. Ni nini anakuaga ameona? Sijui kama umewahi kuwa na mgonjwa aina hiyo. There are levels. Mgonjwa anafikaga unaona kuna kitu anataka kucommunicate. Ni kulingana na kenye anaona. Anataka kucommunicate lakini anashindwa kucommunicate. Maana kuna wagonjwa na wamewekewa maroho ya kuwachunga wasitoke kwa ugonjwa. Kuna watu wanang'ang'ana na wamewekewa spirit ya kuwachunga wasitoke kwa kung'ang'ana. Ukijaribu kuamka unarudishwa chini. Ukijaribu kuamka unarudishwa chini. Wewe kaa chini. Kuna hali unaopitia ambayo si nzuri, kila mara ukijaribu pap unarudishwa chini. Sasa leo tuangalie ya pili. Je, shida kwa hii boma ilikuwa ni nini? Lazaro amekufa. Na Yesu akauliza, mmemweka wapi? Walikuwa wamemweka kwenye pango, na baada ya kumweka wakaweka cha kumzuilia asitoke na asifikiwe, wakabingirisha jiwe likafunika. Mpendwa, jambo la pili, kuna vitu vinabingilishagwa vya kukufunika, watu wasikufikia wakusaidie, watu wasikufikia wakutoe kwa shida, watu wasikufikie huko. Na pia wewe mahali wamekuweka usitoke. Wakabingilisha jiwe, Lazaro hapa hautatoka. Lazaro hakujiweka, Lazaro aliwekwa. Haleluya. Sio shida zote unapitia ni zako, shida zingine ni za kuwekwa na shida zingine ni za kuwekewa. Unaweza wekewa shida na unaweza wekwa kwenye shida. Unaweza wekewa nini? Shida, na unaweza wekwa wewe mwenyewe kwenye shida. Bwana asifiwe. Lazaro hakujiweka, Lazaro aliwekwa. Na kwa sababu ni wao walimweka na walikuwa hawataki atoke, wakaweka kitu ya kumzuilia asiwahi toka. Inua mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Chochote cha kuwekewa na kuzuiliwa nisitoke, kila jiwe katika ulimwengu wa roho, kila jiwe la kizuizi, kila jiwe la kunizuilia kutoka kwa madeni, kutoka kwa shida, kutoka kwa mahangaiko, kutoka kwa mabaya ambayo imepingilishwa na watu, nisitoke hapo kwa jina la Yesu. Ninatangaza, ninaiondoa, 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 ninaiondoa. Chochote kimewekwa cha kunizuilia nisitoke, chochote kimewekwa cha kunizuilia nisitoke, kwa jina la Yesu natoa. Maandiko inasema zingine hazitatolewa kwa maombi peke yake, ila kwa kufunga na kuomba. Kwa nguvu ya kufunga ninapingilisha hiyo jiwe, ninapingilisha hiyo jiwe, napingilisha katika. So jambo la kwanza tunaona hapa ni vizuizi vya maombi. Utakumbana na changamoto katika maombi yako. So kizuizi tunaona ni kizuizi cha jiwe imewekwa. Unapata ya kwamba you pray for something, lakini unaona kana kwamba nothing is happening. Kuna kuwaga na vizuizi. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, liondoweni jiwe. Yesu akafanya nini? Akasema liondoweni Jiwe katika jina la Yesu. Kumaanisha kwamba chochote kimewekwa kukuzuilia usitoke kinaweza kikatolewa. Kinaweza kikatolewa. Kwa jina la nani? La Yesu linaweza likatolewa. Saa zingine hapana omba upone. Saa zingine omba kinyume na kenye kinakuzuilia upone. Aha. Aha. Bwana asifiwe. Saa zingine omba na kenye kinakuzuilia utoke hapo, ukitoe kwanza. Bwana asifiwe. Maana wengi wameomba wapone, wanapona, alafu tena wanafanya nini? Wanarudi pale pale. Saa zingine pigana na kenye kimewekwa kikuchunge usipone. Uwe unarudi rudi tu hapo. Uwe unarudi rudi tu hapo. Saa zingine hizo ma monitoring spirit, hizi zinaitwa monitoring spirit ama CCTV. Kazi ya CCTV inahakikisha ina monitor every step, every activity, chochote hiyo ina monitor tu. So tuko na hii spirit katika ulimwengu wa kiroho. Na ukisoma kitabu cha Ayubu, Mungu alimuuliza shetani umetoka wapi? Alisemaje? Kazi ya monitoring spirit kwa ni kufanya? Si ni kutangatanga kila mahali, chukue recording ya kila kitu. Hizi ni roho za kuzimu. Alisema nimetoka kuzunguka zunguka tu. Mungu akamuuliza, kwani kwa kuzunguka kwako umemwona Ayubu? Hiyo jamani niliona. Hiyo jamani niliona, nimemonitor. So ni vizuri pia kwa maisha yako jifunze kuharibu CCTV za kiroho ambazo ni monitoring spirit. Vitu tu ina monitor activities zako. Because saa zingine unajiulizaga kuna kakitu hakuna mtu umeambia, lakini unashangaa vile kameenda na unashangaa vile kameharibika, mpaka unasema ni nani alijua? Kuna maroho huwa zinakufuatilia. Na saa zingine hata nyinyi wenyewe mnakuja kuongeleshwa na watu wengine, because hata watu wengine ni monitoring spirit. Mtu anaweza kukujia aanze kukuhoji na akuulize mambo mengi, na wewe umwambie mambo yako, si amemonitor yote, anaenda kuizuilia. That's why unafaa kujiombea sana kabla haijatendeka, usiseme. Kabla haijatendeka, kabla haijatendeka, sema Bwana Yesu. Weka mkono juu hii, sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Kabla haijatendeka nisiseme. Sema amen. Maana kuna watu wako na nguvu ya kuizuilia isifanye nini? Na wale watu wanaongea sana mambo yao, utapata asilimia kubwa ya mambo yao haifanyi nini? They don't achieve. Lakini watu wenye wananyamaza sana wanafaulu. That's why kama bwana wako ni mpole, wacha kucheza na yeye. Kama bibi yako ni mpole, wacha kucheza na yeye. Hizo ni silaha hatari sana. Lakini kama bwana wako ni kierere, ni talkative, hakuna shida. Hakuna shida. Bwana asifiwe. Maana mkikosana, akiwaza kukua, atasema nitakuua. Ataenda ambiane nitakuua. Lakini kimpole, wapole ni wabaya sana. Maana huwa wanaongea wapi? Huyu nitaua. Huyu nitaua. Ndani tu kwa mawazo. Lakini kama unakaa na mtu anaongea mengi sana, wacha nikwambie, chochote anapangaga haitawahi faulu. Niliwahi kaa na mtu aina hiyo. 2018 alikuwa anatuwekea sumu. Kwa tuwekewe sumu tuende. Lakini sasa uzuri yake ni muongevu sana, ana mdomo sana. Akaenda akaambia rafiki yake, nimeamua hivi na hivi. Rafiki yake hakuwa iachilie iendelee, hakimbia akaniambia. Nikawapokea hapo. Bwana asifiwe. 2021 tena. Mimi sijui, akaambia mtu kuna roho imenishukia. Nasikia kuwa. Sasa hiyo tumekosa? Nasikia kuwa. Huyo mtu alipotoka hapa alikimbia wapi? Kwao. Anaambia kuna mtu ameingiwa na roho ya kuwa, nasikia kufanya nini? Ndio maana unaona mpaka sasa ni. Lakini watu wapole hautawahi jua akipanga kitu. Na watu wapole wakigonga wanagongaga vizuri because they reason themselves na mind yao. So kama uko karibu na mtu yote mpole, ni mtu wa maana, lakini you need to kuwa careful vile unadeal naye. Haya, tuendelee sasa. Hii ilikuwa by the way. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Mara Martha dada yake yule aliyefariki. Martha. Martha ni familiar spirit. Martha ni nani?
Familiar spirit. Why? Martha anajua everything. Familiar spirit ni mtu anayejua everything, ni mtu anayekujua. Monitoring spirit ajui chochote kukuhusu, anafanya bidii ajue, lakini familiar spirit ni kitu ambayo iko familiar na wewe. So Martha tayari alikuwa anajua everything. So sometimes familiar spirit zinaweza kuwa ni vizuizi vya maombi yako, vizuizi vya kenye unafanya. So kila mara unapokusudia kuomba, kufunga, please, saa zingine watu wengine wasijue, maana kuna kina Martha ambao ni familiar spirit. Martha akamwambia Yesu, ni Yesu amesema aje? Yesu amekuja akisema aje? Ondoweni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati unaamua kuombea jambo. Kuna wakati unaamua kufungia jambo. Kuna wakati unaamua life yangu lazima ibadilike. Sio kila mtu anapaswa ajue hii, sio uache tu ufungue, uachane. Yesu amesema ondoweni, lakini Martha amesema, Martha hakusema wasiondoe Yesu, lakini indirect alimwambia Yesu isiondolewe. Maana ananiambia pastor, kila mara nikitoa tithe sitauza. Kila mara nikitoa tithe sitauza. Lakini nisipotoa pastor ninauza. Wewe unafikiria shetani anamtrain aje? Unafikiria ni shule gani anaambiwa? Wewe unahitaji kufanya kazi bila kulipa tithe. Ndio utakusanya, utakusanya, kisha kuwa nyingi, shetani akuja fanya nini? Aipomoe yote. Wewe hujawahi amua kuombea kitu ndio inakuwa mbaya? Ama nyinyi mnaishi wapi? Wewe hujaamua kuombea hii ndio unasikia ripoti ya nyingine imekuja? Mpaka unaona inaonekana hii kuomba ndio imezaa nyingine mbaya. Mimi naomba zitoke ndio zinafaa nini? Ndio zinakuja. Changamoto za nini? Za maombi, za kukusababisha usifanye nini? Usiombe. Leo nimekuja kusema ukiazimia kuomba, maliza kuomba. Ukiazimia kuomba, maliza kuomba. Na ukiazimia kuomba, ujue utapatana na nini? Na changamoto. Utapatana na nini? Na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Martha akasema, Yesu, please, please, ananuka. Sasa kwa maana amekuwa maiti siku ngapi? Siku 4. Yesu amekuwa maiti siku 4. Hii ni nini inaongea? Hizi za familiar spirit, kumaanisha kwamba amekuwa pale Martha siku ngapi? Siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Don't allow watu wenye wamekuwako mahali ambapo unaenda wakuvunja wakikwambia huko hauwezi, usikubali kusikia hizo sauti. Ni nini imemleta Yesu kwa boma? Mimi nimekuja kufufua nani? Lazaro. Lakini kwa kina Lazaro, je, Martha alipaswa kumwambia kukupinga ama Martha ndiye alikuwa paswa kukua wa kwanza kukimbia toe hiyo jiwe? Sio huyo tu ndiye alitumana Yesu. Si huyu tu mwenye alisema na Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Bwana asifiwe. Na Lazaro alikuwa ndugu yangu alikuwa rafiki ya nani? Si hawa ndio walisema Yesu. Sasa Yesu tena amefanya nini? Ni hao hao tena wanafanya nini? Hao tena ndio wanainuka kukua pingamizi. Yeye ndiye alipaswa kufurahia kwanza Yesu amekuja. Na ukiangalia nafikiri wakiwa njiani Yesu akikuja waliendelea kuongea mambo mengi sana ambayo si sawa mpaka wamuelewi Yesu. Mpaka Yesu anawaambia, si niliwaambia mkiniamini hivi vitu nafanya nini? Atafufuka ndugu yako. Naye tena wanamwambia tunajua siku ya ufufuo. Yesu anaongea kuhusu sasa, wao wanaongea kuhusu geuka mwenzako mwambie kwa prayer and fasting tunaongea kuhusu sasa, hatuongei kuhusu future. Tunaongea kuhusu inatendeka sasa. Nasema kwa maombi hatuongei kuhusu itatendeka, tumeongea kuhusu inatendeka. Yesu akamwambia, maana alimkemea, si nilikuambia? Si nilikuambia? Hii inamaanisha ya kwamba there are things in life lazima usimame na msimamo wako. Kuna vitu ukikusudia kubadilisha, ukikusudia kuombea, lazima pia na wewe usimame na msimamo wako. Maana familiar spirits zitahakikisha zinakudiscourage. Yesu sasa, angalia umechelewa kukuja, sio furahi amekuja.
Si ufurahi amekuja. Niliwaambia mkiniamini ndugu yenu atafanya nini? Niliwaambia ndugu yenu atafanya nini? Atafufuka, maana mimi ndimi huo ufufuo. Hawakainterpret tofauti, si leo siku ya ufufuo. Tunajua siku ya ufufuo. Yesu akasema hapana, mimi naongea kuhusu saa hii. Na hii ni ufufuo inaenda huko. Hii ni ufufuo inaenda huko. Hii si ufufuo itaenda huko. Hii ni ufufuo iko barabarani inafanya nini? Ninaenda kwa Lazaro. Kila mara wakati unaomba ujue uko njiani unaenda kwa mabadiliko. Hauyuko njiani utaenda. Ujue uko njiani unaenda kuleta mabadiliko. Nasema kila mara unapokusudia kuombea biashara yako, kuombea vitu yako, nendeni unaombea ibadilike. Ukianza kuomba mara moja, mabadiliko imeanza, maana tayari uko njiani kwa mabadiliko katika jina la Yesu. Yesu akamwambia, si niliwaambia nyinyi ndugu yenu atafanya nini? Atafufuka. Sio kesho, saa hii ndio tunaenda afufuke. Akasimama tena akamwambia Yesu anasema ondoeni jiwe, yeye anasema ameoza. Utakutana na pingamizi kila mara unapoomba, lakini kitu kimoja, simama na msimamo wako ambao umeamua. Nimeamua kuombea jamii yangu ibadilike, simama na hiyo. Maana siku ile utaamua kuombea jamii yako ibadilike, siku ndio bwana wako atawekewa pembe na shetani. Siku hiyo ndio watoto wako wataruhusiwa mashetani. Mpaka useme hata Kenya ninaombea ndio mnanidiscourage. Let me tell you, where there is discouragement, let me tell you, the enemy kuna kitu anakuaga ameona, na ndio maana hataki. Hizi maombi unaombaga hazina pingamizi, ni kwa sababu hakuna kitu inaonekanaga. Lakini kila mara unapoona kuna pingamizi, shetani alikuwa amejua Lazaro anafanya nini? Lazaro anafanya nini? Anafufuka. Na akaamua hii nitaanza kuipiga mapema. Alitumia jirani, alitumia wanaume, alitumia nani? Dada. So kumaanisha ni nani atatumika? Somebody very close, very close. Unaombea mamako apone, mnapigana simu, mnakosana, anakutukana mbaya sana, anakutukana, utafanyaje? Utaendelea kumwombea? Ah, sasa hata mwenye ninaombea ndiye amenitukana tukana hivi. Hiyo maombi yako ujue imebeba nini? Uponyaji yake. Usiwache kuomba. Geukia mwenzako mwambie Martha yuko. Kila mara unapokusudia kuomba na kufunga ujue Martha ako around, hata kudiscourage. Simama juu kwa miguu yako. Sasa somo letu la leo ni la kukutia moyo, endelea kuomba hata kama kuna nini pingamizi. Endelea kuomba. Najua shetani atakuonyesha haiwezekani. Anaweza kukuattack kwa dreams za kuonyesha haiwezekani. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Nataka uinue mikono yako juu, mshukuru Bwana na uombe kulingana vile umepokea neno katika jina la Yesu. Ikatalababu shandarababuza. Maribabu shandarababuza. Makatila mazikatela mosh. Indarabababo shakatalababu. Alabasheketelebezeketeliabazana. Nakuja kusema endelea kuomba. Hata kama pingamizi zimeinuka sana, endelea kuomba. Hata kama pingamizi imekuwa nyingi, endelea kuomba. Discouragement ni mingi, endelea kuomba. Endelea kuomba, usiache kuomba. Endelea kuomba, usiache kuomba. Kile ninakuombea ni neema ya kuendelea. Na kuombea neema ya kuendelea kuomba. Na kuombea neema. Na kuombea neema. Na kuombea neema. Pokea neema ya kuendelea kuomba. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, sema amina.
Hata kama kenye unaendelea kuombea bado hakibadiliki, endelea kuomba. Hata kama kenye unaombea unaona hakibadiliki, endelea kuomba. Yesu natumai ni Bartimayo alimuombea maombi ngapi? Mbili. Ya kwanza ilifanya kitu ama haikufanya? Ilifanya, lakini haikufanya vizuri. Ilifanya lakini haikufanya vizuri. Hiyo isikudiscourage ya kwamba nimeiombea lakini bado haoni vizuri. Ingia kwa maombi tena. Yesu akamgusa tena, akaona vizuri. Maombi ngapi? Vitu zingine utaiombea maombi ya kwanza, hata kama hataona vizuri, lakini ameona kushinda vile alikuwa aone. At least kuna changes. Bwana asifiwe. Ukimaliza tena tangaza maombi tena ingine, ataona vizuri, utafanya vizuri. Bwana asifiwe. So nakuomba katika maisha yako, ninakuomba katika jina la Yesu. Hii ni mfano mzuri. Kwa wiki mzima sacrifice siku moja kwa maisha yako, uhesabu, in my entire life nimesacrifice siku moja, sitakuwa nakula na sitakuwa na kunywa. Nakupatia advice nzuri, siku moja tu. Mimi sitaki ujifunze kuomba kwa sababu jambo limetokezea. Nataka iwe sehemu ya maisha yako. Nikupatie ushuhuda alafu nimalize. Kwa miaka yangu ya huduma, nafanya sana deliverance through teaching, deliverance ya kutoa ujinga, na pia nafanya sana deliverance ya power. Bwana Yesu asifiwe. Hizo mbili. Na mara nyingi nasikiaga wengi ametoka mission, amerudi, yeye ni mgonjwa. Ukimuuliza anasemaje? Hiyo mkutano yenye nilikuwa anapigwa na malaria wiki mbili. Anasema hii ni reaction ya nini? Ile mkutano shetani hakufurahia. Wengine anatoka akirudi kwa nyumba sijui mtoto anafanya nini. Mwingine anatoka akirudi anapata ajali. In my life, I don't have such things. Sina hizo vitu. Eti ni reaction ya sikuwagi na hiyo. Nilikuja kutafutilia ni wapi na ni kwa nini. Nikapata ya kwamba when I have a mission, sio siku hiyo ndio na declare prayer and fasting. Prayer and fasting is part of me. Because I have a day ambayo nime sacrifice in my life. I don't eat. I don't eat. Just hiyo ni kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Na mimi nahisi nikupe hiyo advice. Si lazima moto iwake ndio utafute maji ya kuzima. Si ukaane tu na maji kwa nyumba kila siku. The more unakaa na maji kwa nyumba, hata moto itakataa kuwaka. Wengine moto inawaka kwa sababu inaona hata maji ya kuzima. Sijui kama hujajua wakati Januari, wakati kuna jua kali sana. Sijui kama umejua siku hizo ndio nyumba zinaunguanga. Haujawahi ukakaa hivi ukasema na si mama angelala na mshumaa asahau sasa wakati wa mvua. Sasa hivi vile kunanyesha usiku, haiwezi hata moto inajua. Mimi naombaga hivyo. Hata 2007 niliomba, si ingekuwa ni season ya mvua, hakuna manyumba zingefanya, lakini moto pia inajua wakati wa jua. So hata kuna shida zingine zinaona hauna ndio zinakuja, lakini zikiona maji iko zaidi hapa, tukienda tutamwagiwa maji, hata haina haja tuwake, maana tutazi. So mimi nakupea your advice. Baada ya hii, chagua siku between Monday to Friday or to Sunday, kulingana na wewe. Chagua siku moja na we dedicate. Hii ni siku yangu ya kujinyima, kujinyima starehe, kujinyima furaha, kujinyima chakula, kujinyima kinywaji, ili maisha yangu iwe vile inapaswa kukua. Sasa unapata hiyo siku umededicate kabisa ni yako, you take time to pray a lot. Sema amen. Enda uongee na ujiwaze, uone kama unaweza fanya hiyo. Unaweza ukafanya hivyo. Mimi najua. Bwana asifiwe. Mimi ni moto, nimejaribu kuzimwa na zile maji nimezimwa nazo si za mchezo, si za ujinga. Usinione hapa.
Mimi kuendelea kuhubiri hapa ni muujiza katika hii mji wa Kericho. Wewe hujui. Lakini nashukuru Mungu alinipatia ufunuo tangia zamani. Sifungagi na kuomba kwa sababu kuna shida. Nafungaga na kuomba ili mambo yangu yaendelee vizuri. So spare ni nyingi, hata zikuja kuharibiwa bado tu nitasimama. Maana kuna nguvu ninapata sana wakati naomba. Ningelipenda ufanye hivyo ili hata chochote inainuka mbele yako unakuwa tayari uko na uwezo ya kufanya nini? Ya kudili nayo. Si Mungu akubariki na ukuwe na siku njema, na wewe ambao umetazama ubarikiwe pia. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Na kukaribisha kila siku asubuhi. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Kutoka hapa kwetu tunasema uwe na siku njema.